Tunafahamu kwa namna ambavyo sasa hivi wanawake wengi wamekuwa wanaingia sana kwenye kushabikia mpira wa miguu na wengine pia kuuongoza mpira huo. Hamasa imekuwa kubwa sana kwao na wanafanya vizuri sana. Imekuwa jambo la kufurahisha mpira wa miguu kushabikiwa na jinsia zote hizi mbili. Laxy TV leo tuko uwanja wa Bandari jijini Dar es Salaam. Tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya mahojiano na mwanadada anayefahamika jina la Mery Simba. Tuko hapa kuzungumza naye mengi juu ya kile anachokielewa kwenye mpira wa miguu na klabu yake ya Simba Sports Club. Hapa ni uwanja wa Bandari, kama unavyoona ni michuano ya Ndondo Cup inaendelea. Mtaani kwetu ndo huku watu ambao tunaangalia mpira na mchezo wa mtaani ndio huu. Tumezaliwa tukitazama mpira na sasa tunakuwa tuendelea kutazama mpira wa miguu. Hapa ni Bandari, wananchi ni wengi kama unavyoona, na hivi pia vinapatikana hapa. Ni Laxy TV, subscribe. Mimi ni Hussein Mchomvu, ni Diego. Tusipoteze wakati, tuzungumze naye, una mengi ya kuyafahamu na kuenjoy kwenye hii interview. Mimi ni Hussein Mchomvu. Bana Mery za saizi.
Salama kwema.
Wema, vipi hali?
Hali freshi, niko poa.
Jioni hii unaonaje?
Jioni naiona nzuri, hali ya hewa ya upepo kama hivyo, tunacheki game hapa, mambo ya Ndondo Cup tena yashaanza. Kwani tunazidi kuenjoy ikisimama ligi kule tunaendelea na Ndondo Cup. Kwa hiyo burudani zinaendelea yani.
Aliyekuvuta kwenye mpira wa miguu kwanza ni nani? Yaani nani ambaye alishawishi wewe ushabikie mpira? Maana leo Simba haichezi hapa, ni Ndondo Cup, lakini mechi ambazo za mtaani, lakini wewe upo unapenda kufuatilia mpira. Nani alikuvutia humu?
Ya kwenye mpira mi nilianza kupenda mwenyewe. Kwanza wazazi wangu walikuwa sana wanapenda kushabikia Simba na Yanga. Sisi mimi baba yangu Simba, mama yangu Yanga. Kwa hiyo nilikuwa nikiona vile mechi zikicheza na wakati niko mdogo, naona mara wanashabikia upinzani nini. Na mi shule ya msingi nikaanza kucheza kidogo, japo nilibezi sana kwenye netball. Lakini nikafika sekondari nao nikabezi kwenye netball. Nilipomaliza form 4 nikasema nijaribu kidogo mpira wa miguu. Nilivyojaribu hivi kidogo, nikaona kama unanikataa vile, nikaona niachane nao nibaki kama tu kuwa shabiki. Kwa hiyo ndo nikazidi kuendelea kuwa shabiki na mwanachama tu wa timu yangu.
Tuzungumze kuhusu Simba sasa. Msimu huu mmekosa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini maandalizi ya kujipanga kuelekea msimu ujao yapo. Mmefanya usajili wa wachezaji mpaka sasa hivi mmemtambulisha Moses Phiri, lakini wako ambao kwenye mnazidi kuwaengua kwenye klabu yenu. Leo wao wametolewa. Nafikiri hii itakuwa ni njia sahihi ya kwenda kujiandaa vizuri kwa msimu unaokuja.
Ya kwa msimu huu tumemaliza, tumeweza kukosa kombe. Sisi kama mashabiki tumepokea kwa mikono miwili kwa sababu tumeona chachu ya ligi yetu inazidi kupanda na kuwa kubwa, ligi yenye ushindani. Simba alichukua miaka 4, leo hii wapinzani wetu Young Africa kachukua msimu huu. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani kwamba ile ligi sio ya kwetu peke yetu. Kuna wengine nao wanahitaji, hata kama sio kwa Yanga, hata timu zingine ndogo zilizoko nyuma ya Simba na Yanga nao zinahitaji kushiriki. Na ligi zote ikiwa ya ushindani ndio mpira unaenda kuchezwa wenye burudani sana. Kwa hiyo tunawapongeza. Tukirudi katika masuala ya usajili na kuanza msimu ujao, tumeweza mpaka sasa tumeaga wachezaji wawili. Tulimwaga Rally Bwalya, leo tumeweza kumwaga nani Pascal Wawa. Kwa hiyo naamini wanavotoka kikosini kuna mbadala utakuja zaidi ya mpaka uongozi au benchi la ufundi linafanya kutoa watu kwamba kuna watakao kuja zaidi. Tumeweza kutambulisha Patrick Phiri, lakini hizo nyingine wengine naona kama ni tetesi. Sijaona mchezaji mwingine yote aliyotambulishwa na Simba. Kwa hiyo naamini kikosi kitaenda kujengeka tena, hata kina Wawa, kina Bwalya. Bwalya kauzwa, lakini naona Wawa muda wake kwa Simba Sports kwamba umefanya nini? Umekwisha. Sio kwamba ni mchezaji mbaya, lakini tunasema kaisaidia timu yetu, ila inapofika mahali timu nayo inahitaji kuendelea kufanya vizuri zaidi, kuendelea na kuwa na damu changa changa, tuseme damu mbichi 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 mbichi. Kwa hiyo naamini atakuja zaidi ya Pascal Wawa. Tunamtakia tu kila laheri, katufanyia makubwa kwenye mashindano au mataji tulioshinda Simba Sports, naye ana ushiriki wake pale kama mchezaji. Kwa hiyo hatuna budi, kama muda wake umefika wa kuondoka, tunamtakia tu kila laheri, na mimi tutapata wengine pia watakuja kuifanyia makubwa Simba Sports.
Morrison aende abaki.
Morrison akienda sawa, akibaki sawa, lakini mpaka sasa hivi mimi naamini tulipata barua kwa uongozi wa Simba Sports kwamba wamemalizana na nani na Morrison, lakini mpaka nani mkataba wake bado hujamalizika na Simba Sports. Kwa hiyo uongozi ndio unajua Morrison alifanya nini mpaka akaondoka, kwa sababu mchezaji anapoondoka kabla ligi haijaisha, pengine la kuna utovu wa nidhamu au kuna kitu kimetokea. Mimi sikulifuatilia sana kiundani kwa sababu walioko juu wao ndo wanajua kuliko sisi. Sisi kazi yetu ni kuisupport na kuangalia yale yaliokuwa yanafanyika mazuri ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo sasa viongozi walioko ndani wakasema huyu hana mazuri yale, kwa sababu mpira bila nidhamu pia huwezi kuenda. Kwa Kwa sababu lazima uwe na nidhamu ndio uweze kuwa mchezaji mzuri wa kuhitajika kila idara. Unaweza ukacheza sana vizuri lakini ukakosa nidhamu, ukaua clue nzima ya maendeleo yako katika mpira. Kwa hiyo naamini akienda ni sawa, akibaki pia ni sawa. Bado ni mchezaji mzuri. Ana chagizo ndogo ndogo sana za nje ya uwanja hizo, labda naamini ndo zinaenda kumkosi. Lakini akitulia yule ni mchezaji mzuri sana. Hata kwa Simba Sport ana style na anafaa kucheza.
Msimu ujao anahusishwa kujiunga na Yanga. Haina impact hii kwamba ataenda kuwasaidia kule?
Msaada atautoa kwa sababu sinajua Morrison ni mchezaji mzuri. Morrison sio mchezaji mbaya, yani mchezaji mzuri sana. Kaja Simba ni muda mfupi tu, lakini kuna vitu baadhi alikuja kuvibadilisha kwenye timu. Kwa hata akirudi Yanga naamini ataenda kuwasaidia kwa baadhi ya mawili matatu, kwa sababu wapinzani wetu tunawajua hawako bora vile kama wanavyojiita. Kwa hiyo wanahitaji pia baadhi ya watu wa kwenda kuwanogesha kidogo. Wakiwemo mfano walimsimamisha Saido, Saido anaondoka. Na mimi nilikuwa hakuna mchezaji namkubali pale Yanga kama Saido. Nilikuwa naona ndio muhimili walikwenda kuchukulia ili kombe ni kwa Saido. Hata sio striker wao wanaocheza.
Anakuja kwenu Saido.
Mimi sijui kama anakuja, labda kama ndo unaniambia. Ila kama anakuja pia sio vibaya, ni mchezaji mzuri sana. Sema tu kidogo naona umri kama Saido umri unaanza kumfanya nini? Kumwacha mkono, lakini sio mchezaji mbaya, ni mchezaji anayepambana sana.
Resi ya ufungaji bora ya Ligi Kuu Tanzania Bara sasa hivi ni Mayele, nafasi ya ana goli 16 akifuatiana na George Mpole. Wanakimbizana hivi. Kwa maono yako wewe, nani anakwenda kuchukua kiatu cha ufungaji bora Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu?
Maono yangu mpaka sasa naona George Mpole anaenda kuchukua kiatu kwa sababu ni mchezaji ambao yani kwanza ni mzawa, alafu ni mchezaji ambao amekuja kitofauti sana. Geita Gold ilipanda daraja, ina mchezaji leo hii anayeongoza katika wafungaji bora. Kwa hiyo naamini na dua zangu na sala zangu kwa George Mpole, naamini anaenda kukitoa hichi kiatu mapema sana. Yaani hatuangalii sijui Mayele ana assist ngapi, Mpole ana, sisi tunaangalia idadi tu ya magoli kwa mbele. Hizo assist au nini, hizo tutakuja kujua baada ya msimu. Lakini mimi ninachoamini mechi inayofuata Geita anaenda kucheza na Polisi pale Moshi. Kwa hiyo naamini pale anaweza katoka hata na goli 3 ya George Mpole peke yake.
Mayele naye akiongeza.
Mayele inategemea, labda bahasha ikae vizuri. Alafu Yanga nao anakutana na Polisi kesho. Kwa hiyo sasa hapo ndo battle to battle.
Bahasha inatolewa na nani?
Yes, unajua tena Polisi hana cha kupoteza, labda wakiamua tu kuipokea ile bahasha wamwachie Mayele labda, lakini mpaka sasa hivi unaona kama game ya juzi iliyopita na Kosi, Mayele alikuwa kufunga hata goli 5, ila uzembe wake tu, magoli ya kutengenezwa, alafu magoli ya ajabu ajabu hatuyaelewi. Kwa hiyo mimi kikubwa George Mpole ndo kiatu chake jamani.
Yuko Boko, yuko Mugalu, yuko na Kagere. Kati yao watatu wote, msimu huu hakuna ambaye amejaa takwimu kumzidi Mayele. Unafikiri Mayele ni bora kuliko watu watatu? Clear.
Yaani cha kwanza sio kwamba Mayele ni bora sana kuliko watu watatu, ila kwa sababu Mugalu msimu huu alikuwa anasumbuliwa na injury sana, Boko msimu huu alikuwa anasumbuliwa na injury sana, ila tukiangalia msimu uliopita mfungaji bora alikuwa John Boko. Kwa hiyo ubora wake haujakuisha. Naamini hata akirecover vizuri, akirudi katika uhalisi wake ule, umeona amerudi ni mechi chache tu aliweza kushinda goli zaidi ya 2-3 kama sikosei. Na hata Mugalu pia nafikiri injury ndo ziliweza kuwafanya nini? Kuwafanya wawe katika hali ile ya kumuona Mayele ni bora. Mayele ana ubora wake pale Young Africans. So ana ubora wake kwa John Boko au kwa Mugalu. Ni striker aliyekuja, yani kaja kwenye ligi msimu huu ni striker ambao amekuja kwa moto zaidi. Kwa sababu alikuwa hana injury yoyote, mechi anazopangwa, mechi nyingi kaweza kuipatia timu yake ushindi. Kwa hiyo kwa hilo ana ubora wake kama striker Mayele, lakini sio kwamba ubora wake ni wa kumzidi John Boko au Mugalu. Boko atabaki kuwa Boko, ndo striker bora hapa Tanzania. Yaani mimi hata kuniuliza Lois striker bora nitakutajia John Boko, sio Mayele.
Mayele acheze Simba? Aanze.
Kuanza au kutokuanza inategemea. Mayele sio mchezaji wa Simba. Atachezaje Simba au ataanzaje Simba?
In case anatoka Yanga anakuja Simba inawezekana. Mchezaji ni mtu ambaye anahama. Katoka Yanga leo, kesho kaenda Simba. Anaanza aanze.
In case Mayele ana mkataba wa miaka miwili, mpaka amalize miaka miwili pale Simba hana nafasi tena.
Atashuka performance.
Atashuka. Yaani kwa sababu msimu simwombei mabaya, namuombea endelee kuendelea zaidi, kwa sababu hata anapofanya yeye vizuri, yeye mwenyewe anazidi kuwa imara zaidi, anazidi kuisaidia timu yake.
Unamwombea mabaya.
Kwa hiyo simwombei mabaya, ni striker aliyokuja vizuri sana msimu huu, ni striker aliyokuwa bora, anapambana, magoli anafunga. Kwa hiyo yani sio kwamba namuombea mabaya, lakini ninabadilisha ile lugha kwamba kuniambia Mayele ni bora kuliko Boko. No. Boko ni bora. Hii injury tu zinamsumbua. Naamini msimu ujao atakuja kivingine. Alirudi juzi, alitufanyia makubwa kabla hajaweza kupata injury nyingine. Kwa hiyo naamini akikaa level yake, hata hiyo Mayele tutamsahau muda mfupi tu.
Msimu huu mmekosa ubingwa. Kabla msimu huu kuanza mlifanya usajili mkubwa sana. Aliingia Sako, aliingia Banda, aliingia Inonga, aliingia Kanuti, wameingia kina Israel Patrick Mwenda na wachezaji wengine wengi wengi.
Lakini mkashindwa kuchukua ubingwa msimu huu. Itosha kusema kwamba usajili wa msimu huu ulikuwa mbovu, umewaangusha nyinyi kuwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Hapana, usajili wa msimu huu haukuwa mbovu, ila kilichotusumbua msimu huu ni kwamba yani baada ya kufanya mauzo ya wachezaji wetu wale, tayari timu iliingia maingizo mapya. Zote timu inapoingia maingizo mapya inahitaji muda wa kujijenga. Kwa hiyo naamini msimu huu ndio ulikuwa unawajenga wale wachezaji waliokutana pamoja kwenye kikosi. Ndio maana unaona muda mwingi tulikuwa hatuna first 11 ya kueleweka. Kikosi kinakuwa kinabadilika badilika. Kwa hiyo naamini hata wachezaji walioingia sio kwamba sio bora, ni bora, lakini ule muda wa kukijenga kikosi ndio ulikuwa yani kipindi hichi cha msimu huu, kwa sababu tulivyoingia kikosi kilivyosajiliwa na ligi ilikuja kuanza mapema sana na tayari mashindano yakaanza. Ukiangalia msimu huu tulikuwa na mashindano mengi, pengine na injury nazo zilikuwa nyingi. Yani injury ndo zimetukosti sana msimu huu tukaweza kukosa ubingwa. Sio kwamba wachezaji sio wazuri, ni wazuri, sema ndo katika kukijenga kikosi kipya kinahitaji muda. Na ndio maana unaona hata msimu ujao tunavyozidi kwenda, kama tutaacha tena wachezaji wengi, tutakuja kuongeza usajili. Kwa hiyo itahitaji tena kurecover, labda la tupate wachezaji ambao ni bora zaidi, ambao wanapata ule nani muunganiko wa muda mfupi. Kwa hiyo tukipata wachezaji wa muunganiko wa muda mfupi, tutakuwa na nini? Tutakuwa na timu iliyokuwa bora. Lakini tena kama ndo itakuja tena tia maji tia maji injury nini, naamini tutakuwa hatuna kikosi bora. Maana kikosi kinahitaji kujenga ndani ya misimu mitatu au minne ndo kinakuwa bora zaidi.
Sawa sawa. Itokea sasa hivi Nabi ana shida na mkataba wake kule Yanga, Simba hawana kocha. Anafaa kuja kuifundisha Simba?
Nabi ni kocha mzuri, kama ana vigezo vya waajiri wetu pale Simba Sports, anastahili kuifundisha kwa sababu Simba inahitaji kocha aliyekuwa bora na mwenye viwango.
Nabi ni bora, unaamini?
Ya, Nabi ni kocha mzuri, sio kocha mbaya. Mpaka ipatie Yanga ubingwa, ni kocha mzuri.
Sawa. Kwa namna ambavyo Ligi Kuu Tanzania Bara inaenda mpaka sasa, tendency yake ilivyo. Simba msimu unaokuja anacheza michuano ya kimataifa. Msimu huu ambao unatamatika mmeishia hatua ya robo finali. Ambao unafuata mnaenda kucheza tena. Nafikiri mtaweza tena kufika yale mafanikio ambayo mliyafikia last season kwenye michuano ya kimataifa.
Tena mimi nafikiri msimu uliopita hatukupata mafanikio kama yale tuliyotarajia. Msimu wa uliopita tumeishia robo finali ya CAF Confederation. Safari hii tunahitaji kwenda klabu bingwa nusu finali mpaka finali. Yaani kwamba msimu huu tulishuka kutoka klabu bingwa tukaenda shirikisho. Kwa hiyo yale tunaona ni mafanikio kwa msimu huu. Ila kwa msimu ujao tunahitaji mafanikio kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika, sio kwenye shirikisho. Kwa sababu Simba sasa hivi tukiizungumzia tunaizungumzia Simba ya kimataifa. Inafanya mengi makubwa nje na ndani ya nchi. Kwa hiyo naamini msimu ujao tutaenda kufanya makubwa zaidi. Hatutoshuka tena kwenye shirikisho. Timu itahitaji kwenda kwenye fainali barani Afrika. Tuweze hata kulichukua ili kombe la klabu bingwa Afrika.
Kule kuna Wydad, kuna Ahly, kuna Mamelodi Sundowns, kuna wengine wako wakubwa wakubwa kama wakina Atletico wale. Ni vilabu ambavyo ni hatari sana, vinafanya vizuri. Simba mna survive mbele ya hawa watu?
Ndio maana unaona katika msimu huu unaokwisha hata yale mashindano yalikuwa magumu sana. Mtu kama TP Mazembe ni club kubwa Afrika, lakini tumekuja kuona hata final nani ameshindwa kutoa hata lile kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Simba Al Ahly nyumbani tunajua so mgumu kwetu. Na tunajuaga si mechi zetu nyingi nyumbani ni pointi ngapi? Ni pointi 9. Awe tunatafuta pointi ngapi? Pointi 1. Kwa hiyo pointi zetu huaga ni 10. Lakini tumeweza kucheza mechi nyingi nao Al Ahly, Wydad, kina nani, wengi nyumbani kwetu hawatoki. Kwa hiyo tayari timu yetu ni bora sana. Na tukienda kwao pia kuna msimu ule wa Patrick Aussems, nakumbuka tulikuwa tunapigwa goli 5, goli ngapi?
Ndio hizo pointi moja moja mnazokusanya.
Kwa hiyo zile goli 5 tulikuja tukazivuka, tukarudi tunaenda nje tunafungwa goli 1, tunarudi tunaenda tunasuluhu tunapata. Kwa hiyo tayari tumeshavuka zile stage. Kwa hiyo naamini kwa mwakani tutaenda kufanya makubwa zaidi. Hatutoishia hata robo finali, tutaenda kwenye finali kuchukua ile kombe kabisa.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Thank you.
Bana, hii ni Laxy TV, umesikia kile ambacho kimechagizwa kwa urefu na upana wake. Niite Hussein Mchomvu, Instagram unanipata kama Hussein_m.20, nahodha anafahamika kama Diego. Nyuma ya kamera ni Enos Town. Till next time, bye bye.
Majirani!